إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، يوم القيامة يوم عظيم، يوم تشيب الولدان. أنذرنا الله تبارك وتعالى من هذا اليوم، يوم الحشر، يوم الجمع والدين، يوما يحشر الناس من قبورهم حفاة عراة يبعثهم محيي العظام وهي رميم، في إقامة لا ضعن فيه، وخلود في جسم لا موت يعتريه، إما نعيم الأبد وإما عذاب الأبد. والله تبارك وتعالى أنذرنا من هذا اليوم فقال: واتقوا يوما، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. أيها المسلمون، Allah tabaraka wa taala ametukumbusha sisi ndani ya Qur'an na ametutaka tukumbuke sana siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala atawafufua waja insahum wa jinnahum alwahshu wat-tayru was-sibaa, atawafufua wanadamu na wanyama, atafufua majini, atafufua wanyama wakali na ndege, wote wakiwa uchi waelekea katika ardhi ya hisab mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah ametutaka tukumbuke siku hii, atuambia ikumbukeni sana siku ambayo kwamba mtarejea ninyi kwa Allah tabaraka wa taala. Ikumbukeni sana siku ambayo kwamba baba hatamfaa mwanawe, wala mtoto hatamfaa babake, wala mume hatamfaa mke wake, wala mke hatamfaa mumewe, wala marafiki baina yao. Allah tabaraka wa taala asema yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi. Allah tabaraka wa taala atuambia wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira wa wujuhu yawmaidhin bathira tadhunnu an yuf'ala biha faqira. Allah tabaraka wa taala atuambia maneno haya ndani ya Qur'an kwamba watu watapoonyeshwa ahwali za yaum alqiyama, utawaona wale watu ambao kwamba si wema wakiwa macho yao yamekodoka, wanatamani lau watafidia kwa moto huo wa Jahannam, wakatoa mali zao na watoto wao, ama wakawatoa hata masuhuba zao wa karibu. Allah tabaraka wa taala akatwambia kuna nyuso ndani ya siku hiyo zitakuwa zimeng'ara zikiwa zamtizama Mola wao. Allah tabaraka wa taala akatuelezea mengi ndani ya Qur'ani kuhusiana na yaum al-qiyama. Ayuha almuslimun, ittaqu hadha al-yawm, iogopeni sana hii siku. Siku moja Mtume alayhi salatu wassalam anazungumza, pembeni yake akiwa mkewe Bibi Aisha, amwambia watu watafufuliwa yaum al-qiyama wakiwa ni uchi. Bibi Aisha asema wasau ataa aw yanzuru an-nasa ba'dhum ila awrati ba'd, je, watu hawatatizamana nchi zao? Mtume anamwambia ya Aisha, al-amru ashaddu min dhalik, Al-amru ashaddu min an yahummahum dhalik, jambo ni zito kuliko wao kukaa wakafikiria, kila mmoja kumtizama mwenzao. Allah tabaraka wa taala atawakusanya watu fi sa'idin wahidin, katika jangwa moja, pahala pamoja, wote wamekaa. Siku hiyo ardhi kad budilat al-ardh, imebadilishwa ardhi, si ardhi hii tunayojua sisi. Jua limesegezwa kadri ya maili moja, watu wanatokwa na majasho, majasho yaenda chini 70 dhiraa. Kuna wengine wagubishwa na jasho zao. Watu katika hali kama vile hii wataanza kuambizana, yaqulu an-nasu ba'dhum li ba'd, wataambizana watu baadhi yao kwa baadhi, kwa nini msitake shafaa kwa Allah tabaraka wa taala kuliko sisi kukaa katika ardhi kama vile hii? Bora tukahukumiwa tu ni motoni ama peponi, kwa nini tusende kwa Mola wetu? Wataambizana na watachukua amri ya kwenda kwa Nabiyullahi Adam alayhi salam. Wataenda kwa Nabiyullahi Adam, watamwambia ya Adam, anta abul bashar, wewe ndio baba wa waja, wewe ndio baba wa wanadamu, ishfa lana, tufanyie sisi maombezi kwa Allah tabaraka wa taala, Allah tutoe katika uwanja kama vile huu. Baba yetu Adam atawaambia, baba yetu Adam atatuambia, yeye mwenyewe asema nafsi nafsi, ya Rabbi, nafsi yangu nafsi yangu. Awauliza, hivi ni nani alokuwa sababu ya nyinyi kutoka peponi? Allah tabaraka wa taala aliniamrisha mimi niingie peponi, mimi nikamuasi. Najiuliza leo na mimi nalia, sijui nitakuwa katika wakati gani. Wataenda kwa Nabiyullahi Nuh alayhi salam. Nabiyullahi Nuh pia atawaambia, mtajibu nini mimi mbele ya Mola wangu? Allah tabaraka wa taala amempatia muda mrefu Nuhu wa kulingania watu. Allah sema, walaqad arsalna nuhan ila qaumi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama, tumemtuma Nuhu kwa watu wake akawalingania miaka 1000 ila miaka 50, maana miaka 950, lakini watu waliokuwa nao ni wachache sana. Asema sijui mimi nitajibu nini kwa kazi aliyonipatia Mola wangu. Naye pia asema nafsi nafsi, mpaka watu watafika kwa Nabiyullahi Isa, nao pia watamwambia, ewe Nabiyullahi Isa, wewe Allah tabaraka wa taala ametoa amri ya kuwa amekuumba wewe pasina baba, tuombee sisi kwa Mola atusamehe. Atawaambia, mimi nitamjibu nini Mola wangu, ilhali baada ya kutoka tu kuna watu waliniabudu, kuna watu waliniabudu wakanifanya kuwa mimi ni Mungu wao. Nitajibu nini mimi mbele ya Allah tabaraka wa taala? Naye pia atawaambia, nendeni kwa mwingine, ila sio mimi, siwezi kuwasaidia. Wanadamu wanaendelea kutapatapa katika uwanja wa ardhul mahshar. Wataenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam, watamwambia ishfa lana ya Rasulullah, tutakie msamaha kwa Mola wetu ewe Mtume. Mtume atasema ana laha, ana laha, mimi nitakuombeeni. Mtume alayhi salatu wassalam atawaombea wanadamu shafaa ya kuweza kutolewa katika uwanja kama vile ule na kuhesabiwa. Na hiyo ni shafaatul kubra ambayo yataakharu anha al-anbiya, hawataifanya shafaa hiyo watu wote ila Mtume alayhi salatu wassalam. Hii yote ni kutokana na hali ya yaum al-qiyama. Kisha wataambiwa watu, patanadiwa, idhhabu ila ma kuntum ta'budun, nendeni kwa wale mlokuwa mkiwaabudu. Fayadhhabu ahlu salib ila salib, wataenda waliokuwa waabudu msalaba kwenye msalaba. Wayadhhabu ahlu al-awthan ila al-awthan, na watu wanaoabudu mizimu na wanaabudu masanamu wataenda kwenye masanamu yao. Wayadhhabu kullu abidin ila alihatihi, na ataenda kila alokuwa abudu aenda kwa kile alichokuwa anakiabudu. Alokuwa anaabudu ng'ombe ataenda kwenye ng'ombe, alokuwa anaabudu matamanio ya nafsi zao wataenda kwa Mungu wao ambaye ni matamanio yao. Na hao wote watakaoenda kwao watawagura na kuwakataa, watawakataa.
Asema Mtume alayhi salatu wassalam, fala yabqa illa almuslimun, hawatabakia illa Waislamu, wa abaratun min ahli alkitab, na watu tu wachache katika watu wa ahli alkitab ambao walishikamana na dini yao ya sawa. Mtume alayhi salatu wassalam wasema, fayuqalu lilyahud, wataambiwa Mayahudi, madha kuntum ta'budun, alikuwa maabudu nini nyinyi duniani? Watasema Mayahudi, kunna na'budu Uzairan ibn Allah, tulikuwa tumwabudu Uzair ibn Allah, kama wanavyodai Allah tabaraka wa taala sema ndani ya suratu Tauba, waqalat alyahud Uzair ibn Allah, Mayahudi wasema Uzair, mmoja katika wema wasema Uzair ni mtoto wa Allah tabaraka wa taala, Uzair ibn Allah. Kwa hiyo watasema ya Rabbi, sisi alikuwa tumwabudu Uzair. Wataambiwa kadhabtum, lam yakun lillahi sahibatan wala walada, mmesema urongo nyinyi, Allah tabaraka wa taala hakuwa na mke wala mtoto. Wataulizwa Mayahudi na Manasara, wataulizwa Mayahudi, madha turidun, mwataka nini nyinyi Mayahudi? Fayaquluna sqina, watasema ewe Mola wetu, twaomba utupatie maji, twaomba utunyweshe sisi kutokana na kiu ambacho kwamba wako nacho. Watu watafufuliwa yaum alqiyama wakiwa na kiu, hawajawahi kupatwa na kiu cha mfano hicho, cha mfano huo, na wakiwa na njaa hawajawahi kupatwa na njaa ya mfano huo, mfano hiyo. Mtume atuambia faman saka lillah sakahu Allah, mwenye kunyweshelezesha watu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, Allah naye pia atamnyweshelezesha yaum alqiyama. Waman at'ama lillahi at'amahu Allah, na mwenye kulisha watu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kadhalika naye pia atalishwa na Allah tabaraka wa taala siku ambayo kwamba kutakuwa kuna njaa. Falidhalika Mayahudi watasema sqina, tunyweshelezeshe sisi ewe Mola wetu. Allah tabaraka wa taala atawanyweshelezesha Jahannam, fayusqim fi jahannam, atawanyoshelezesha Jahannam. Wa hadha nihayatu lyahud wa hadhihi nihayatu lyahud, na huo ndio utakuwa mwisho wa Mayahudi, wataingizwa katika moto wa Jahannam. Kisha watakuja Manasara, wataulizwa madha kuntum ta'budun, alikuwa maabudu nini nyinyi duniani? Watasema kunna na'budu al-masih ibn Allah, alikuwa tumwabudu Masihi mwana wa Allah tabaraka wa taala. Allah atawaambia lam yakun lillahi sahibatan wala walada, lam yakun lillahi sahibatan wala walada. Allah tabaraka wa taala hakuwa na mtoto wala hakuwa na mke. Anna yakunu lahu waladun wa lam yakun lahu sahiba, atapata vipi mtoto ilhali hana mke ya Allah tabaraka wa taala? Taala Allahu amma yaquluna uluwan kabira, ametakasika Allah na wanaoyasema hawa watu. Allah tabaraka wa taala atawauliza alikuwa maabudu nini duniani? Watasema kunna na'budu al-masih ibn Allah, alikuwa tumwabudu Masihi mtoto wa Allah tabaraka wa taala. Allah atawaambia lam yakun lillahi sahibatan wala walada, Allah hakuwa na mtoto wala mke. Fayuqalu lahum madha turidun, wataulizwa mwataka nini nyinyi Manasara? Watasema sqina, tunyoshelezeshe ewe Mola wetu. Fayusqihim rabbuna tabaraka wa taala jahannam, watanyoshelezeshwa na Jahannam. Kama Allah tabaraka wa taala anavyotuambia, wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl, ikiwa watasikia kiu wataka maji, waomba wapatiwe maji, watanyeshwa maji ambayo kwamba ni makali, yashwi alwujuh, kuyafikisha tu usoni kabla hujakunywa, uso wako wote tayari ushakwisha na ukali wake. Bi'sa ash-sharab wa sa'at murtafaqa. Allah tabaraka wa taala atawanyeshelezesha manasara nao pia Jahannam, fayakunu nihayatu nasara, utakuwa ndio mwisho wa manasara. Allah atuambia inna fi dhalika laaya, inna fi dhalika laayatan liman khafa adhab al-akhirah.
Hizi zote ni alama na ukumbusho kwa yule ambaye kwamba atahofia adhabu ya akhira. Dhalika yawmun majmu'un lahu an-nas wa dhalika yawmun mashhud, hiyo ni siku ambayo kwamba watu watakusanywa, na hiyo ni siku ambayo kwamba itashuhudiliwa na umma. Wama nuakhiruhu illa liajalin ma'dud, ala hatuicheleweshi siku hiyo isipokuwa kwa muda maalum, ina muda maalum siku hiyo. Yauma yati la takallamu nafsun illa biidhni, siku ambayo kwamba itafikia watu hawatazungumza, hamna mtu ambaye kwamba ataweza kuzungumza illa kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala. Faminhum shaqiyyu wa sa'id, kuna ambao kwamba watakuwa ni waovu katika siku hiyo na wema. Fa amma alladhina shaqu fa fi an-nar lahum fiha zafirun wa shahiq, ama wale ambao kwamba wamepondoka, wale watu waovu, yao itakuwa ni moto wa jahannam. Wa amma alladhina su'idu fa fil janna, ama wale ambao kwamba watakuwa ni wema, wao wataingizwa peponi, khalidina fiha, wataketi katika pepo hiyo milele, madamati samawati wal ard ataan ghaira majdud. Ayuha alahbab, hii ni yaum alqiyama, siku ambayo kwamba asema Allah tabaraka wa taala, yawman yaj'alu alwildana shiba, siku ambayo kwamba watoto wadogo watafikiwa na mvi, watafikiwa na mvi. Allah tabaraka wa taala atuambia kila mmoja mjamzito atajifungua siku hiyo. Mimba ina muda gani atajifungua kabla ya muda wake, na akijifungua mtoto muda ule ule afikiwa na mvi, kutokana na ahwani za yaum alqiyama. Kwa nini umma usiamke na kujiandaa na siku hiyo, siku ambayo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam atuambia hamna mtu ambaye kwamba atamkumbuka mwenzie siku hiyo. Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha amuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, na sitoelewa Bi Aisha alikuwa ni mke bora na anayependeza zaidi kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, awaambia hal antum satadhkuruna azwajakum fi kulli makan, ni mtawakumbuka wake zenu kila pahali mpaka yaum alqiyama mtawakumbuka? Awaambia la ya Aisha, si hivyo ewe Aisha, thalathu la yadhkuru ahadun ahada, sehemu tatu hamna mtu hata mmoja aweza kumkumbuka mwenzie. Sio mume ampendaye mkewe, si baba anayependa watoto wake, si mama mwenye huruma kwa wanawe. Sehemu hizo tatu hamna mtu ambaye kwamba atamkumbuka mwenzie. Inda almahshar, wakati watu wafufuliwa, kila mmoja hatamkumbuka mwenzie. Kullu wahid yakulu nafsi nafsi, kila mmoja asema nafsi yangu nafsi yangu. Wa inda siratin, na wakati watu wanapita katika njia, watu wa peponi wanaenda peponi katika njia ile, na Mtume alayhi salatu wasalamu wataja sampuli za watu katika upitaji wa sirat, sirati ambayo kwamba ni nyembamba, ni nyembamba kuliko nywele, kali kuliko kiwembe, kali kweli kweli. Lakini Allah tabaraka wa taala kwa huruma yake atawafanya waumini wapite katika njia ile. Kuna ambao kwamba watapita kama vile mweto wa radi, kuna ambao kwamba watapita kama vile mbio za farasi na aina mbalimbali, lakini kuna wengine ambao kwamba hawataweza kupita katika sirati ile. Sehemu hii hata mmoja hatamkumbuka mwenzie. Wa inda alhisabi, na kadhalika wakati watu wanaenda kuhesabiwa. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah. الحمد لله رب العالمين البر الرحيم يحب عباده الذاكرين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا خاتم الأنبياء والمرسلين. عباد الله، يوم القيامة يوم عظيم. Siku ya kiyama ni siku kubwa sana, siku ambayo kwamba tumeambiwa tujiandae na siku hiyo. Sahaba mmoja amuuliza, ya Rasulullah, mata saa, kiyama lini? Mtume amwambia, wa madha a'dadta laha, umekiandalia nini kiyama? So wasema kiyama lini, umekiandalia nini kiyama? Tija so kujua kiyama lini. Qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha, elimu ya kiyama ipo kwa Allah tabaraka wa taala, elimu hiyo haijui yoyote, hamna anayejua na elimu hiyo.
Hata malaku nafkhi bisuri yeye pia hajui kiyama ni nini, ajua Allah tabaraka wa taala peke yake. Ndipo Mtume alayhi salatu wassalam asema, kaifa an'am, vipi mimi nitaneemeka katika dunia hii, wa sahibu alqarni qad irtaqama alqarna, na mpuliza karne nafkha aishashika tayari kwa ajili ya kupuliza. Yantadhiru alidhna mata yunfakhu bin-nafkhi fayanfukha, asubiria idhini ya Allah tabaraka wa taala ni lini ataamrishwa kupuliza na apulize. Yeye mwenyewe pia ajui, asubiria wakati ufike aambiwe. Elimu ya kiyama iko kwa Allah tabaraka wa taala, lakini wewe umejiandalia nini kiyama? Umejiandalia nini kiyama? Allah asema inna fi dhalika la dhikra, ni ukumbusho huu, liman kana lahu qalbun, kwamba atakuwa na moyo salama wa kukumbuka. Lakini Waislamu haitakiwi tuwe na watu ambao kwamba wana nyoyo zisizokumbuka. Wa idha dhukiru la yadhkurun, tajiwa ahwali kidogo, ogopa, jiandae na siku hiyo, jiandae na siku hiyo. Kujiandaa na kiyama sio kwamba uache kufanya kila kitu, ukae kila muda msikitini waswali, ama ufunge siku zote bila kupumzika. Mtume alayhi salatu wassalam afikiwa na habari kuwa baadhi ya masahaba zake walikwenda nyumbani kwake na kuwauliza baadhi ya wake za Mtume kuna kwa ibada za Mtume. Wale masahaba kana kwamba wakaona ibada zile ni ndogo sana. Mmoja wao akasema, amma ana fa asum wala uftir, mimi nitafunga, ana sitafungua kamwe, kila siku ana fi saum. Mmoja asema, amma ana fa aqumu al-layl, mimi nitasimama usiku, wala anam, sitalala usiku. Mmoja asema, amma ana fala atazawwaju nisa, mimi sitaoa. Wote wajiandaa na siku ya kiyama, waamua wafanye matendo mazuri mengi kiasi hiki. Mtume alayhi salatu wassalam awaambia, amma ana inni la akhshakum wa atqakum, mimi ndiyo mchaji Mungu zaidi na ndiyo ninayemuogopa zaidi Allah tabaraka wa taala. Mimi ninafunga na ninafungua, mimi ninaswali usiku na ninalala, wa atazawwaju nisa, na ninaoa wake. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Kujiandaa na akhira ni wewe kuwa macho na kufanya kiyama ni nasba ainaik, kiko mbele ya macho yako. Ukiwa waishi katika dunia hii, ujue kila utachokikusanya utahesabiwa nacho mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ni ataishi vipi, ataishi maisha gani mtu ambaye kwamba ajua kuwa alichonacho duniani ataenda kuhesabiwa nacho yaum alqiyama? Mmoja katika wema aulizwa au aambiwa, sif lana dunya, hebu tusifie sisi hii dunia. Akawaambia, kaifa asif lakum daran, vipi na kusifieni nini nyumba? Awaluha ta'bun wa anaa, mwanzo wake ni tabu na matatizo na shida. Wa fi halaliha hisabun, na ukichuma cha halali duniani utahesabiwa nacho yaum alqiyama. Wa fi haramiha iqabun, na ukichuma cha haramu utaadhibiwa yaum alqiyama. Ishi duniani kana kwamba ni mgeni. Haya ndiyo maisha ya sawa. Ukikumbuka yaum alqiyama wajiandaa nayo kwa kufanya matendo mema, kusanya mali yako na kusanya dunia. Hatuwaambii wanadamu na Waislamu waache kukusanya dunia kwa kuogopea kiyama, la, bali kusanyeni dunia lakini muiweke katika mikono yenu. Ama kiyama na akhera iwe ndiyo katika vifua vyenu. Siku zote mwajiandaa na akhera ambayo kwamba mtakuja kurejeshwa nini yaum alqiyama. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni sana siku ambayo kwamba mtarejeshwa nini kwa Allah tabaraka wa taala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kila nafsi italipwa kwa iliyo kichuma, wa hum la yudhlamun, na hawatadhulumiwa. بارك الله لي ولكم. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.